Pole na kazi esi.
Asante sana.
Japokuwa umenichelewesha. Nimekaa sana nimechoka.
Karibu sana Tony.
Ah, asante.
Sawa sawa. Yaani huku sasa hivi mtaani huku wakiniona waniulizia, wewe mbona unafanana kama na mzee aliyekuwa hapa? Naambia hapana. Mimi naitwa Akilimali bwana.
Eh, unajua nini kaka? Yaani ulifanana sana wazazi wetu yani.
Wewe kawaida tu.
Copyright. Eh.
Eh.
Kwa hiyo kaka, mimi hapa ninahisi njaa sana. Tunafanyaje hapa?
Hapo utaratibu sasa. Sisi tunafanya. Hapo cha kufanya labda kupika. Kupika. Tupike chakula.
Sasa kaka, nani anapika sasa?
Basi bibi ile siku alikuwa anasemaje bibi? Basi unapika chakula cha rais.
Achana na ya bibi, miaka mingapi imepita babu?
Ah, imepita miaka mingi. Hamna shida. Twende tusaidizane basi.
Ah ah.
Eh.
Inabidi sasa kwa sababu hapa nahisi njaa sana.
Ndio.
Twende mkahawani sasa.
Eh, maisha kuwa tozi eti.
Kupika shida.
Shida wakati bibi alikuwa anakusifia unapika cha rais.
Ah, twende basi.
Haya, hamna shida twende. Tutayakuta mengine eti.
Ah, sawa.
Eh. Ila twende ila wewe umechoka.
Yaani hii nyumba nzuri hatari.
Hapana.
Wazazi wetu walituachia urithi mzuri.
Ah, wazazi hawakuiacha hivi. Mimi ndo niliboresha kila kitu hapa.
Ah, vipi kazini, mambo yanaenda vizuri?
Yako vizuri mno.
Ah, twende basi.
Ndio, twende.
We!
Mambo safi kabisa.
Mkazangu kuna chakula, kuna wali nyama, marage, kuna mishikaki, kuna chipsi. Sijui mnahitaji chakula gani?
Hebu niletee mimi ugali na nyama. Mimi napenda ugali na nyama.
Okay, kuna supu ya samaki.
Ipo.
Okay, naomba uniletee basi.
Tuna haraka tuwaishie sawa?
Mboga. Jamani, mboga mboga. Mboga mboga jamani. Kaka Kilimali. Mboga mboga. Kaka. Kaka. Wewe tena.
Salama tu. Vipi wewe?
Safi.
Kama sikosei, nishawahi kukutana na wewe eti?
Yeah.
Haya, karibu.
Asante kaka, nimemkuta.
Hayupo. Kumbe na hapo napafahamu hapo.
Ndio, ni wateja wangu hawa.
Basi sawa. Kaka ametoka, ameenda kazini. Haya sawa, nipatie. Ila siku hizi hiyo mboga mboga jamani, shilingi 200 kweli? Mbona mnatubibia sana eti?
Mbolea bei kaka.
Ila nakumbuka nilikopa namba zangu za mawasiliano. Vipi sasa, mbona kunitafuta? Ni nisiwe na wala.
Sikuwa na salio ndio maana sikukutafuta.
Okay, sawa. Sasa kuna kazi moja hivi kaka ameniachia, si unaweza ukanisaidia kama itojali, lakini
Kazi
si unajua hapa kaka anakaa peke yake na isitoshe ameniachia kazi ya kupika. Hebu naomba tumia hata dakika 5 tu upike, maana kila kitu kipo jikoni.
Hapana, hapa penyewe nataka niwahi kwa mwanangu nyumbani.
Sawa, najua unawahi, si unajua umeshamaliza. Dakika hata 5 tu, please, nakuomba. Si unajua kaka yangu hapa, yani yupo yupo tu, hana hata ramani ya kuwa, nakuomba basi unisaidie kwa hivyo, please.
Sitachelewa kwa.
Yaani utachelewa kwa sababu kila maandalizi yote yamekamilika, mafuta yako mle jikoni, kila kitu, mchele upo. Yaani kila kitu kipo sawa. Pita ndani kwanza.
Basi sawa, asante.
Usiwaze, usiogope. Leta nikusaidie basi. Twende. Usiogope.
Yaani hapa panaonekana pazuri. Kibahatika kuolewa hapa nitafurahi. Hivi mpaka nioe. Nitafanya juu chini mpaka nioe kaka.
Glory, una moyo safi sana. Kwa kuwa yani sikutegemea kama ungekubali kunipikia chakula mimi. Na maana kakangu akitoka kazini atajua nimempikia mimi. Kumbe umempikia wewe. Asante, ila sina cha kukulipa. Mungu ndo atakulipa. Ila pia natamani nifike nyumbani kwako. Sina niruhusu.
Karibu. Naenda sasa utakuja kumsalimia kaka Akilimali. Utaniagia kwa kaka.
Usiwaze. Kaka mwenyewe amefika. Eti. Mimi nashukuru sana, uwe na siku njema.
Haya, msalimia kaka Akilimali.
Glory.
Eh, kaka.
Safi sana.
Za siku.
Salama kabisa. Nilikuwa kazini, nilikuwa najiuliza kuhusu mboga.
Nilipita nikakuta mgeni wako
Umeshampa? Huyu ni mdogo wangu anaitwa Tony. Kwa hiyo naomba kabisa na yeye ni kama mimi ukishamuona kwa sababu sisi ni ndugu.
Kaka Akilimali, kumbe na wewe unafahamiana naye?
Huyu si ananiletea mboga za majani hizi. Huyu mtaani pote anamjua huyu. Glory ni mwenyeji sana. Safi sana, sawa?
Basi sawa kaka, nimsindikize hivi.
Tena. Haya bwana.
Kaka bwana. Nini sasa?
Hamna shida.
Basi mimi narudi.
Haya poa, mimi naenda.
Ukamsalimia anko.
Haya sawa. Bye.
Eti, haya bye.
Haya.
Yaani kaka, unasikia? Jana Simba kafunga ufo.
Wewe achana masuala ya msiba. Kwanza mimi ni faa kwa nini njaa utupe hivyo. Pendeza vibaya mno. Kwa hiyo, achana kupendeza. Nikuachie maagizo. Kuna nguo zangu, kuna suti yangu ile sawa. Ile ya siku ile kesho ile kwenye harusi. Uifue vizuri. Sawa? Pia usisahau Sabuni ya kufulia iko kule, zote siko zote bure. Mimi naomba.
Ah, subiri, subiri, subiri. Hivi baba mimi unanichukuliaje ba?
Ehe, nini?
Yaani bibi alikupa ushauri kwamba tuoe. Ina maana mimi umenifanya kama mkahaba, sio?
Wewe jiongeze wewe, mbona hujiongezi? Mimi dalili zote naziona hapa nini?
Kuna sabuni kila kitu kule. Wewe utakuja nachelewa. Niko nje ya muda. Niko nje ya muda.
Fanya mimi mkahaba, sio?
Wewe. Kwa bibi ulikuwa unafanyaje kule? Mbona kwa bibi ulikuwa unasema maneno haya? Wewe vipi?
Ah, nenda
tena. Nitampigia bibi simu. Wewe nichezee. Wewe. Alafu niondoke. Usilete wanawake hapa ndani. Umenielewa? Kaoni tutazinguana.
Kaka ananichukuliaje? Yaani mimi kila siku hakuniachia majukumu. Jana aliniambia nipike. Alafu leo ananiambia nimfulie nguo. Hivi ni kweli? Ah, hii hapana, haijakaa sawa kabisa yani. Inabidi sema Glory naye hajanitafuta mpaka wa leo, sijui fanyaje. Glory ningemwambia nisaidie hii kazi.